Akizana za lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana, dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, wenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso.
Wala haina shida kabisa. Sasa
Na
weka kina matumaini tu, maana mimi nitajua namna kuongea na watu wangu.
sawa.
Sawa
Kwanza ni kushukuru sana kwa jambo lililofanya, ni jambo kubwa mno kwangu.
sawa
Hutajutia kwa zawadi nitakayokupatia.
sawa.
Kwa kunikaribisha kuwa mwekezaji kwenye kijiji chako ni jambo kubwa sana kwangu. Nikushukuru sana.
Ndio maana nikakupa uhakika, kwa sababu kwa jinsi ulivyokuja imenipa wazi kabisa kwamba wewe sio mtu wa porojo porojo. Eh?
Kwangu mimi porojo ni msamiati usio na nafasi kwenye kinywa changu. Mimi ni mtu wa vitendo siku zote.
Sawa,
Labda tu nikutoe wasiwasi, nikupatie kiasi kidogo, ili wakati unaenda kuongea na wananchi pale utajua namna ya kuwapanga. Na kuna jambo moja mwenyekiti,
ndio kiongozi,
hii ni biashara makini sana, maana niko na watu wa serikali ndani ya hisa zangu kwenye kampuni yangu. Hivyo wakati unaenda kuliweka sawa hili, zingatia hilo pia.
sio na shida. Mimi si ndio serikali, mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki na ndio serikali. Kwa mambo yanaenda kiserikali. Hii ni mali ya serikali, hii juu ya njia ni mali ya serikali. Unaona, sisi ndio serikali bwana, kwa hiyo usiwe na shida.
Mzee. Mzee. Ngoja kwanza. Sasa hapa ni wapi sasa?
Michael, tuingie ndani kwanza ndio tutazungumzia ndani.
Ngoja kwanza mzee. Wewe mzee unaniambia tu tuingie ndani, unanipeleka wapi?
Michael, nimekwambia zaidi ya mara moja kwamba kuna kitu nahitaji ukione, ndipo ushikilie hayo maamuzi yako ya kuacha kazi na kutoka nyumbani.
Haya ndugu yangu, kazi njema.
Haya, nashukuru sana. Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Mwenyekiti, njoo. Nimekuona ukiwa na mgeni, ni nani yule?
Umesema ni mgeni. Sasa swali la nini?
Mwenyekiti, nimekuuliza tu kwa sababu anaonekana sio mkazi wa hapa. Lazima ujio wake utakuwa na sababu. Haya, amefuata nini?
Sasa kama kuna kitu hicho kifuata, wakati wako ukifika mtajulishwa. Mimi si ndio mwenyekiti wenu?
Mwenyekiti. Mwenyekiti, nimekuona mpaka anavyokupatia pesa. Haya, niambie ukweli, amefuata nini hapa? Maana unanijua, siwezagi kuvumilia.
Amekuja. Anataka ardhi ya kuwekeza. Lakini pia kama nilivyokwisha kukuambia, wakati ukifika nitawajulisha.
Anataka ardhi. Ardhi ipi hiyo? Wakati hapa kila shamba linamilikiwa na mwanakijiji. Unataka kuuza ardhi za watu. We baba, wewe una roho mbaya.
Haiko hivyo. Ni lazima tukae wote kwa pamoja. Unaona? Hakuna ambacho nitakachokiamua bila kujadiliana. Sitakuwa na maamuzi ya chochote bila kuwa na mazungumzo.
Mwenyekiti wewe. Ni bora uniambie mimi. Maana kama unakusudia kumega ardhi za watu itakuwa balaa. Haya, niambie. Ni ardhi ipi hiyo unayotaka kummegea? Basi sawa, kama hutaki nenda.
Habari yako Dina?
Nzuri bosi, shikamoo.
Marhaba, habari ya kazi?
Nzuri.
Huyu ni kijana wangu yule niliyekwambia wakati nafungua hii ofisi kwamba mtafahamiana baadaye. Anaitwa Michael.
Sawa. Karibu sana Michael.
Asante sana.
Na kwa sasa atakuwa hapa badala yangu. Dina, tuna mazungumzo kidogo na kuomba unipishe.
Sawa bosi.
Michael mwanangu, najua unapenda kuwa na kitu chako ambacho utakimiliki. Sasa nikutaarifu tu mwanangu, ofisi hii hapa nimeifungua kwa ajili yako na kwenda kukabidhi kila kitu kilichomo humu ndani kuwa chako na ukimiliki. Hapo ndipo nitakaporidhika na maamuzi yako ya kuacha kazi mwanangu, maana sipendi uende popote pale ukahangaike mwanangu.
Mzee, pamoja na nia yako njema naiona wazi kabisa kwangu, lakini still msimamo wangu ni ule ule. Nahitaji kuwa na familia.
Na maana gani? Nataka kuwa na familia yako? Una maana mpaka sasa wewe huna familia na mimi ni nani kwako?
Swali hilo ungejiuliza mapema kabisa kabla ya kupitisha uamuzi ulioupitisha. Kwa sasa nahitaji kufunga ndoa na Nandi, na hiyo ndio itakuwa familia yangu. Na Lydia kama ataamua kuungana na mimi nitafurahia sana, lakini kama ataamua kunitenga kama ulivyofanya wewe, basi itabidi nianze upya kwa kila kitu.
Michael, mimi sikuzuii kuwa na familia au kuoa. Isipokuwa hii ilikuwa ni njia rahisi sana ya kusaidia kuanza maisha mwanangu.
Mzee, mimi nimehitaji msaada wako tu. Kama itakupendeza naomba unipatie ili nikaanzie maisha yangu. Lakini kama hilo pia litakuwa gumu kwako, siko tayari kwa kila kitu.
Masunga, leo nimekuja na ujumbe mzuri sana kuhusu na wewe.
Naam. Jambo gani?
Mdogo wangu, juu ya kwamba nimekushauri mara nyingi, lakini nakuomba ufikie hatua ukubaliane na hali hii. Tangu marehemu mke wako amefariki, imepita miaka mingi sana. Sasa ninachokuomba, hebu lichukulie lile jambo lilivyo. Songa mbele, tafuta mwanamke mwingine uoe ili uepukane na adha hii unaoipata.
Kwa hiyo ulemavu wangu umeshakuwa adha kwako?
Hapana.
Kwa hilo?
Isipokuwa na kuhurumia tu mdogo wangu. Wewe ulime, upike, ufue, uchote maji, uoshe vyombo, na hali hii ulionayo wewe ujihurumii?
Kwa hiyo ndio iliyokuleta hapa. Sina muda wa kuliongelea na sitaki tena mtu yote kuliongelea.
Jamani, kwa kweli kupata kaka wa namna hii ni hatari. Kaka yangu mwenyewe mmoja tu.
Bikashinde.
Be.
Bikashinde.
Be. Vipi, mbona haraka hivyo? Kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Tatizo gani?
Ila tuachane nayo kwanza. Umeshaonana na Masunga?
Ndio nakotoka. Lakini mwenzangu, majibu aliyonipa ni kama nilivyotegemea. Hataki kabisa ushauri wa mtu yoyote.
Basi hayo mazito, ila tuachane nayo. Nina jipya kijijini, nikaona wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuyapata.
Jipya gani hilo tena?
Mdomo koma. Nimemkuta mwenyekiti yuko huko na kibosile mmoja anamuonga pesa. Kwa hiyo mkae mkijua siku ambayo haina jina inakuja. Mtakuja mkosi mashamba na mimi sio mkazi wa hapa, nitaenda zangu huko. Nitaserereka zangu.
Oh, Baba Michael. Nimesikia tu mlango nikajua ni wewe. Karibu.
Asante. Mmeshindaje?
Salama, habari za kazi? Karibu. Ehe, tena afadhali leo mume wangu umekuja mapema. Alichokifanya Lydia, hey, yani kanijibu majibu ya shombo. Kama hanijui. Yani siamini kama maneno yalikuwa yanatoka kinywani mwake.
Kwani kumetokea nini? Mbona unataka kuniongezea mawazo Maridia?
Unataka kujua kilichotokea? Kwani unafikiri kila siku tunagombana naye hapa, unajua ni kwa sababu gani?
Mimi sijui ni sababu gani, kwa sababu kila siku Mama Linda huwa nakukuta mnagombana kwa mambo mbalimbali. Sasa niweke wazi nijue kumetokea nini.
Leo nitakuweka wazi, wala usiwe na shaka. Yule kijana Jimmy ambaye huwa namkataza kuwa naye siku zote, sasa leo kaja mpaka hapa nyumbani. Mwanao namuuliza, unajua alichonijibu?
Kakujibu nini?
Kwanza hapo nje alipokuwa naye kanipuuzia kama mtu asiyemjua. Nikavumilia. Nimemfuata mpaka chumbani. Majibu aliyonipa akasema yeye anampenda na yuko tayari kwa lolote. La haya yote mume wangu ni kwa sababu ya malezi yako, umewalea watoto kama mayai mayai. Leo amekataa masomo, anataka kuwa na watu wa ajabu ajabu wasiokuwa na mbele wala nyuma. Wewe ndio chanzo.
Uko sahihi.
Yawezekana kuna sehemu tulikosea, maana hata kaka yake kaniambia hataki kuendelea na kazi, na hapa nyumbani anahama, na tena yeye sio sehemu ya familia hii.
Michael amekwambia hayo au ndo unataka kuleta kauli za kumtetea Lydia?
Hapana, nitamtetea kwa sababu sitaki ajihisi kuna kitu tunamficha. Lakini Michael ameongea kwa kumaanisha.
Kwa hiyo Michael amesema atahama hapa nyumbani. Una uhakika unachoniambia?
Yeah. Yaani hata nilichoonyesha kumpatia hakujali, na anahisi tumemkosea sana katika maamuzi yetu.
Au atakuwa ameongea na dada yake? Maana hayo majibu alionijibu Lydia, hapana, hata sijaelewa mimi.
Wazee wangu, kaka zangu, ili ninalowaambia leo halina porojo hata kidogo. Unajua tunaowapa dhamana siku zote ndio wanaotuangusha. Kiufupi, ardhi ya kijiji inauzwa.
Una uhakika ardhi ya kijiji inauzwa? Ulimwona akiwa anapokea pesa?
Mimi mnanijua, nikiona jambo lazima niliangalie mwanzo mpaka mwisho wake. Kiufupi nimemuona na akakiri mbele yangu kwa mdomo wake mwenyewe, ila akanikataza nisimwambie mwanakijiji yote. Ila bahati nzuri mimi kwa moyo wangu wa upendo nikaona hakuna haja ya kukaa nalo hili. Ndio maana nimefikisha kwenu. Sasa ni juu yenu kuamua. Mkipuuzia hili, kuna siku mtanikumbuka. Ila ni lazima tutetee haki zetu.
Lakini kwa kauli yako Minza, si umesema mwenyekiti mpaka aitishe kikao na sisi ndivyo afanye maamuzi?
Ndiyo alisema hivyo.
Mimi naona ni busara tungojeni kwanza atuite.
Hapana. Jamani, anaweza kutuita akiwa tayari ameshafanya maamuzi, kiasi kwamba sisi tukashindwa kutengua kauli yake. Jamani, kama ni kufanya maamuzi ni sasa. Tunatakiwa tutetee haki yetu.
Hapana. Hebu tusubiri kwanza mpaka tueleze hilo jambo ndio tufanye maamuzi.
Mimi naona ni busara tungojeni kwanza atuite.
Hapana. Jamani, anaweza kutuita akiwa tayari ameshafanya maamuzi, kiasi kwamba sisi tukashindwa kutengua kauli yake. Kama tunataka kuanza, jamani, tuanzeni sasa.
Hapana, mimi siafiki hilo. Hebu tusubiri kwanza mpaka tueleze hilo jambo ndio tufanye maamuzi.
Mimi naungana na mawazo yako.
Na mimi pia.
Hata mimi pia.
Na mimi naungana na ninyi.
Haya, nyie bakieni hivyo hivyo. Ila mimi nimemshuhudia mwenyekiti kwa macho yangu mawili na ameshachukua pesa. Nyie kama mtaki, si hamtaki, mimi naenda kulianzisha jamani. Aliyemwoga akae kando.
Minza, mimi naungana na wewe. Twende akatujuze kwa kauli yake.
Na mimi pia.
Na mimi pia.
Hata mimi pia.
Mzee mwenzangu, tuunganeni na Miza.
Haya, twendeni, lakini tutumie busara kuongea naye.
Hamna shida, twendeni.
Haya, twendeni. Twende. Onana na mwenyekiti.
Hivi huyu mwenyekiti.
Hey baby, karibu.
Asante.
Nimekusubiri sana. Mbona umechelewa hivyo?
Mzee kuna sehemu alinipeleka, lakini hata hivyo hatukuelewana.
Na mbona uko hivyo? Kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo na ndio maana niko hapa. Na kwa taarifa tu, nyumbani nimeshahama. Kuanzia sasa tutakuwa hapa pamoja.
Mbona unanishangaza? Wakati ulisema niwaandae wazazi wangu, muda wote unakuja kujitambulisha. Haya, kimetokea nini?
Ni kweli nilikwambia hivyo, lakini kuna maelezo marefu sana. Nafikiri nitakueleza kila kitu utakifahamu. Okay, sorry. Halo, nakusikia Diki. Okay, ngoja nione cha kufanya. Okay. Wakati nakuja njiani niliomba ushauri kwa rafiki yangu Diki, na ndo amenipigia hapa sasa hivi. Anahitaji twende tukaonane. Kwa hiyo naomba uniruhusu nikaonane na Diki, afu nikirudi nitakueleza kila kitu utakifahamu.
Baby. So niambie alafu ndio uondoke jamani. Uone ukiondoka utaniacha na mawazo tele.
Baby, naomba uniruhusu kwa sababu nachukua muda mfupi sana. Narudi. Kwa nikisharudi tutapata muda mzuri sana, nitakueleza tukiwa tumetulia. Utanielewa naamini. Okay?
Sawa, lakini usichelewe.
Asante.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri. Vipi huko ulikotoka?
Uko nzuri. Sasa mke wangu, achana na hiyo kazi kwanza unayoifanya.
Kwa nini?
Wewe nimekwambia acha kwanza.
Lakini nimezoea kukuona jioni, kuliko leo mapema hii.
Aha. Ukiniona jioni ujue mambo yameenda kombo. Lakini leo mambo hayako hivyo.
Kwa nataka kuniambia mambo leo yako vizuri.
Ndio maana nikakwambia acha. Uje ukatafute chakula kizuri kizuri. Leo sitaki kula na malala nje leo.
Unataka tule nini mume wangu?
Hapo ni wewe sasa kutafuta chakula chochote. Tofauti yake kwa leo sitaki kuchangia na mbuzi. Sawa?
Sawa.
Cha msingi tu ngoja nikupe hela. Hii inakutosha?
Bado.
Hapo
Hii ni kuku tu, bado viungo.
nikikupa na hii
Hii inatosha.
ya kutembelea sasa.
Asante.
Haya, asante kushukuru.
Lakini nilikuwa naomba unisaidie kuanika hizi nguo.
Nenda sokoni mke wangu. Ukirudi utazikuta. Sio kwamba zitachacha zikikaa kwenye maji.
Sawa, nimekuelewa.
Ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa.